Cheni tu majirani zangu. Unajua misiba mingine unaweza usihudhurie ukapata lawama. Tumekaa hapa zaidi ya masaa 3 mpaka mikeka inatuzoea. Maiti hiyo wameiacha, sijui wameenda wapi. Kaburi gani wanachimba muda wote jamani. Mtoto mdogo wamemwacha mpaka sasa hivi. Ah.
Yaani niache tu. Wanachokifanya hata sio vizuri.
Yaani huu ndo msiba kwanza nauona. Mtoto mpaka sasa hivi kawekwa hapa. Ndio kwanza aliona. Huko ni kumfuatisha tu mtoto.
Nitakuazimu uende kuna ule msiba wangu. Mimi sitakiwi kuonekana.
Sawa Malkia, kama usemavyo. Vipi kuhusu mimi? Binadamu hawatonijua kweli? Maana binadamu ana upeo mkubwa kushinda sisi majini.
Usijali kwa hilo. Kila kitu kipo sawa. Wewe nenda.
Kama usemavyo.
Cha kwanza nitoe shukrani zangu za dhati, ndugu, rafiki na jamaa wote mliofika hapa kwa ajili ya kuja kuhudhuria katika mazishi ya mwanangu mpendwa. Pia niwape pole sana, kwa maana ndugu yetu tulimpenda sana, ila Mungu amempenda zaidi. Pia wenyewe wanasema aliyekufa amekufa na lake halipo duniani. Kwa hiyo pia najua marehemu nilimchelewesha sana kwa kuwa nilikuwa naandaa nyumba yake na makazi yake ya milele, ila kwa sasa atakuwa amechoka. Nilikuwa naomba tu tujumuike na kumbeba kwa ajili ya kumhifadhi marehemu katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo naomba tujumuike pamoja jamani. Ama kwa hakika nilikupenda sana mjomba wangu. Pia ila Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi. Sina budi, kwa kuwa hata mimi nilikupenda sana. Ila nachoshukuru kuwa umekufa ukiwa mdogo, pia hauna dhambi. Ila kwa sisi tuliobaki duniani bado tunatenda dhambi mjomba wangu. Ila na uhakika uko ulipo utakuwa unaniombea dua mjomba wako, ili nizidi kupunguziwa dhambi duniani. Sawa mjomba, wewe umetangulia, ila sisi tuko nyuma yako. Aliyekufa amekufa na lake duniani alipo, na sisi sote tutakufa.
Yaani leo ndo naamini kuwa kila nafsi lazima itaonja umauti. Ina maana ndio amekufa kweli? Ila inanitia mashaka. Kwa maana jana tu nilimuona tena akicheza na watu wenzio kwa kijijini. Inawezekanaje leo tunapewa taarifa ya msiba? Ila sio bure. Hapa kutakuwa kuna kitu hapa. Ila ngoja nimwachie Mungu.
Ni kweli kabisa usemalo. Maskini mtoto wa watu, hata kuumwa ni ghafla tu. Namuonea huruma sana huyu mtoto. Kifo chake ni cha kutatanisha, ila wote tunamwachia Mungu, maana hiki kifo chake kuna kitu nyuma yake, si bure.
Ni kweli jirani unachokisema na mawazo yako kama ya kwangu mimi, ila tuache tu yapite, tugange yajayo, kwa maana tulivyobaki hapa kwenye maiti tukachukulia vibaya na sisi tukahisika kabisa kwamba sisi ndio chanzo cha kufa kwa huyu mtoto. Yaani ni shobo kubaki hapa, kila muhusika ameondoka. Kwa hiyo sisi tunabaki ni kina nani? Ndugu sisi hatuna udugu au ujani na yeye. Kwa hiyo ninachokushauri jirani yangu, tuondoke, maana isije kuwa balaa bure kati ya mimi na wewe.
Sawa.
Yule aliyokuwa ananikenekea uzibe tayari ameshakufa. Kwa sasa nimebaki mimi mwenyewe, na sasa ndio naweza nikaenjoy maisha yangu, kwa maana hapo mwanzo hata mwanamke wangu alikuwa anashindwa kukaa katika hii nyumba kwa sababu ya yule mtoto, lakini kwa sasa hayupo. Hii nyumba yote kwa sasa ni mali yangu, na ukubwa wa nyumba na uzuri wake wote kwa sasa ni mali yangu na iko chini yangu. Mamake ameshatangulia mbele ya haki, pia na babake. Yeye alikuwa anangoja nini hapa zaidi ya kuniwekea uzibe? Bora tu nilivyomuua tu. Tena kwa siku ya leo ni siku yangu ya furaha sana, italazimu niende sehemu yoyote ili nikaumwagilie moyo wangu. Aliyekufa amekufa bwana, acha sisi tuliobaki tule maisha yetu. Mtoto mdogo kama yule huwezi ukamiliki mali kubwa kama hii, alafu mimi nikawa nakuangalia. Acha nielekee safari yangu kwanza.
Wewe. Vipi tena na bei sasa unaenda wapi?
Kwa nini unataka upajue mimi ninapoenda ili waje?
Hivi Sauda, unachokifanya unaona upo sahihi kweli wewe?
Kwani vipi? Nimetembea uchi au?
Sio hivyo. Hivi wewe msiba hata wiki hujachukua, hata siku haijaisha. Leo unachukua mabegi yako unaenda kwa huyo bwanako unamng'ang'ania wewe. Hivi hapa kijijini watu watatuonaje sisi? Mbona atakututia aibu wewe?
Alafu wewe sikiza nikwambie. Usipende kuniingilia katika maisha yangu, sawa eh? Aliyekufa amekufa, hata kama mimi nikibaki hatorudi tena.
Sasa wewe Sauda, mwanzo tumelelewa katika misingi mizuri ya dini. Hatujalelewa kwa hivyo sisi. Wewe tabia umelisi kwa nani? Mbona kwa hivyo? Kwa vile baba hayupo sasa hivi ndio maana unachukua tu vitu unavyofanya wewe, yani ndio utakavyo hivyo hivyo. Kwanza huyo shemeji yenyewe ambaye wewe unamng'ang'ania, kwanza mimi simuelewi yule. Kwanza mtu mbele haendi, nyuma achezi. Kwanza cheki na midevu yake. Mtu yenyewe kwanza anavyoonekana yule ana roho mbaya hatari. Alafu anavyoonekana kabisa yule pale mshirikina. Na wewe bado unamng'ang'ania, atakuja kutoa kafara bure dada yangu.
Hata nikitolewa kafara, kwani wewe inakuhusu nini? Haya mimi ndio maisha yangu ambayo nilijichagulia. Na wewe pia hayo ndio maisha yako ambayo ulijichagulia. Kwa hiyo usinifuate katika maisha yangu, sawa eh?
Basi sasa sikia. Hayo maamuzi yako nataka kuyafanya wewe. Msubiri mama arudi ndio umwage uende. Lakini sio kama unavyotaka kutoka wewe hapa. Kiolela olela.
Sasa basi, safari yangu mimi naenda. Mama akija ukitaka utamwambia, usipotaka usimwambie, mimi ndio huu.
Ha! Yaani Sauda kuniambia mimi maneno haya, anajifanya kakua sasa hivi. Mtu yenyewe anayemng'ang'ania basi. Sawa.
Hapa ndo sehemu niliyohifadhi mwili wangu, na hapa ndo sehemu yenye kumbukumbu ya maisha yangu. Tunaweza tukaenda.
Zungumza, umenisimamishia nini? Kwa maana safari yangu muhimu sana.
Ehe. Afadhali tumekutana. Kwa sababu sijahudhuria kwenye ule msiba, najua kabisa kilichotokea. Yule mtoto amekufa na jinsi alivyokufa kimaajabu ajabu sana. Hakuwahi kuumwa yule mtoto. Na jana tu yule mtoto alipita pale nyumbani kwangu na watu wenzao wanacheza. Sasa tuachane na hayo. Unajua ni mtu mzima. Una akili zako timamu. Unalijua hilo?
Nilijua umenisimamisha hapa utaongea kitu cha maana. Kumbe ndio wote wale wale ambao ulikutana nao kilabuni wanalopoka tu. Na wewe kumbe ni mmoja wapo eh? Umekosa kazi ya kufanya naona. Ndio maana unaongea ongea tu. Hebu ongea cha maana. Kama hauna chengine niondoke.
Ila nisilopoke. Ngoja jambo la busara nilifanye ni kusikiza mwili wangu unasemaje. Ndio vile vile nafikiria na mwili wangu na umesema hivyo hivyo. Ngoja nikupe historia fupi ya mshikaji anaitwa Unju bin Unuki. Huyo jamaa alifiwa na babake na mamake, alilia pale, akamwaga chozi, chozi limemtoka. Chozi limemtoka, akajaza jaba moja na akajaza simtenki ile ya milimita 1000. Unaambiwa akalia yule mshikaji, kalia kalia, akaja mjomba wake mmoja huyo. Akamwambia, "Mbona unalia? Nyamaza, hili limetokea." Jamaa akasema ha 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 ha. Aliposema vile tu akajaza bahari nzima, bahari ya Hindi. Unajua bahari ya Hindi wewe? Kwa hiyo unatakiwa uwe na huzuni. Mdau ukae nyumbani, ufikirie msiba umetokeaje na mambo mengine yaendelee. Sasa wewe kutwa kiguu na njia kwenye kijiji.
Wanakijiji kwa wanataka kufikiriaje?
Najua umeongea mengi sana, lakini unaonekana wewe hauna akili. Hauna akili. Alafu kingine, kumbuka aliyekufa ameshakufa. Na kisha kufa la kwake duniani linakuwa halipo. Ila sasa sisi tuliobaki ndio tunaendelea kusurvive na kuishi kwenye hii dunia na kula raha. Sasa wewe ukijifanya ule msiba umekugusa, basi kamfufue yule, alafu ishi naye. Hebu niache niendelee safari yangu bwana. Unaonekana huna akili kabisa. Mimi nikajua una mambo ya maana.
Sawa, wewe ongea. Ila mimi yao yangu nimeyatoa kwa sababu nilikuwa dukuduku moyoni.
Naona umekosa kazi za kufanya. Katafute kazi za kufanya.
Jirani! Za saa zino jirani.
Salama kabisa. Kama unavyoniona, nipo safi.
Haya jirani yangu. Zatangia msibani.
Za msibani ni nzuri kiasi. Pia kiasi ni mbaya. Ila kwa kila mtu anapolichukulia ile jambo la msiba.
Bwana jirani, nataka tutete. Yaani nimekaa naona mwili unaniwasha. Yaani siwezi kukaa na hichi kitu. Hivi jirani yangu, wewe ule msiba umeuelewa? Yaani ule msiba sijauelewa mwenzio. Kwanza show inaanza. Mtoto wa watu hajaumwa jamani, ule mtoto. Pukafa. Mazingzongo msibani, wameenda kuchimba kaburi. Masaa na masaa tumekaa pale, mtoto wamemlaza tu pale chini. Halafu huyo mjomba wake hashtuki, hatikisiki, mkavu. Hivi jirani, kuna kitu sio bure, mimi nakwambia.
Hayo mawazo uliokuwa nayo jirani, kama niliokuwa nayo mimi. Tena kingine cha kuongezea, huu muda ambao unapita hapa kwako, nimetoka kukutana na mjomba njiani, tena akiwa kavesha na anaonekana kutoka kilabuni yule, katoka kunywa. Na nilipojaribu kumuuliza kwamba mjomba, inawezekana vipi unakuwa kiguu na njia baada ya msiba, wakati muda huu wewe ndio kukaa nyumbani na kupanga mipango mingine, lakini wewe unaonekana hauna mawazo yoyote, hauna huzuni, yani ni mtu wa kawaida tu kama alijatokea tukio vile kwako. Ila alichonijibu nimeona shobo kumuuliza, yani ananiambia oh, msiba umepita na yule aliyekufa ni mtoto, kwa hiyo hata tukimuongelea, hata nikiwaza, hata nikiwa na huzuni hawezi kurudi tena duniani. Jirani, kitu kingine ninachokwambia, ila hii ni siri, anavyoonekana yule mjomba sio mtu mzuri.
Uko sahihi jirani yangu. Yule mbaba yule kuna kitu kinaendelea. Ila ndugu yangu tuyaache maisha ya watu. Sio tukaonekana sisi ndo wanga, sie ndo wachawi. Mdomo koma, kazi yako kula.
Ila ngoja nisikize mwili wangu unasemaje. Ya, sawa kabisa. Tuyaache hayo jirani. Kwa maana hata wahenga wenyewe wanasema kwamba mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kwa hiyo tufunike kombe mwanadamu apite. Tuyaache hayo yapitege, tusiwe na shoboshobo kihelehele.
Haya. Safari ya wapi?
Nataka niende msituni kidogo nikatafute wanyama angalau wa kulia usiku. Si unajua tena leo kulikuwa na msiba tumekula ubwabwa, lakini tuache yapite.
Aya, ukiwa unaendaga kuchukua hivyo visotojo hivyo, huo unatugia si majirani zako. Maana wewe mchoyo wewe, vya wenzako mdomo mkubwa. Ukiwa mchoyo sio mroho.
Kwanza afadhali nilivyokukuta hapa. Kwa maana muda si mrefu nilikuwa nawaza nikupigie simu. Kumbe ningepoteza vocha yangu bure tu. Bora hata subira yangu ilivyokuwa imeniweka sawa. Karibu. Mawe jambo zuri sana kuja mwenyewe.
Ulikuwa wapi bana? Mimi mdote nimekaa hapa na kungojea huko nyumbani, nimetoka mikosi mikosi mikosi, nafika hapa wewe haupo. Ah, bana mimi umenikwaza.
Usijali jamani. Na wewe tena kwa kudeka. Unajua nini? Unajua siku ya leo ni siku muhimu sana kwa upande wangu. Ndio maana nikaona baada ya ule msiba ikabidi nielekee sehemu kwanza kwa ajili ya kujipoza. Si unajua tena ili mali nitoe mawenge. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa kule kwa muda mrefu, nikaona kwamba kidogo niweke akili yangu sawa. Si unajua tena.
Haya vipi? Baskeli ipo wapi? Nakuona upo wewe mwenyewe. Na sijakuzoea ukiwa hivyo.
Kuhusiana na baskeli, unajua tena baada ya kupiga piga vile vitu vyangu nikaona kama mwili unazidi kuchoka, kwa hiyo nikaamua nijiongeze kuiacha kwa mzee Rashidi pale. Nisije nikauzia vijana baskeli yangu bure bure bila mshahara wote. Kwa hiyo nimejiongeza hivyo kuja kwa miguu. Ehe. Na vipi wewe uko nyumbani? Jinsi ulivyoondoka, kwa maana namjua mamako na mdogo wako walivyokuwa wanipendi, sidhani kama atakuwa amekuacha salama kuja kwangu.
Yaani nimeliamsha timbwili huko nyumbani, unajua timbwili mpaka nimefika hapa, Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Ehe. Ila usijali. Kwa sasa tutakuwa tunaishi wawili tu. Kwa maana yule mtoto alikuwa anatuzuia, tunashindwa jinsi ya kujinafasi na kufanya mambo yetu kwa uhuru, kwa sasa hayuko duniani. Kwa hiyo hii nyumba kuanzia sasa ni mali yako, ni mali yetu. Kwa hiyo kuwa huru tu mke wangu, wala usijali. Na kuhusiana na ndugu zako, mimi najua kwa sababu tu mchongo pesa, ila kwa sasa jisikie huru tu. Kuwa huru mama watoto, wewe ndo mama mjengo.
Yaani mimi hapo ndo ninapokupendea mpenzi wangu. Yaani hapa nina furaha, unajua furaha, natamani hata nirukeruke, nipige kelele. Sasa hivi na imani nitaishi kwa amani na furaha. Mungu asante.
Usijali. Nafurahi sana kusikia hivyo. Basi ingia ndani bwana, unajua tena muda tayari, maana wenye vijicho vya husda wasija wakatutazama hapa wakasema oh bwana wale wameshirikiana kumua mtoto. Unajua tena mtaani kwa maana maneno. Hebu ingia ndani bwana. Kwa sasa ndio nitaishi kwa amani. Aliyekufa amekufa bwana. Yaani siku zote eti niishi kwa mashaka mazito. Kisa katoto kadogo kama dadangu tu amefariki. Habakie kama nani? Huu ndio muda wa kujinafasi na kuishi maisha mazuri. Mjengo mkubwa, mke mzuri, mtoto si wa Kiarabu ana asili ya Kichina. Nisiongee mengi wakanisikia wapambe, maana mtaani husda kibao na maneno wasiokuwa na nilio na kichwa wala miguu. Maisha nisipoishi leo vizuri nitaishi lini?
Mtukufu Malkia, inatupasa sasa turudi nyumbani, maana ule mwili wako ushauhifadhi. Mimi nachokuomba wote kwa pamoja turudi nyumbani ili tukaendelee na majukumu mengine.
Hapana, siwezi kurudi nyumbani mpaka nihakikishe yule binadamu aliyekuwa na tamaa nimlipize kisasi.
Vipi kuhusu mimi? Maana huu mwili wa binadamu niliochukua unanitesa sana, maana ni mwili mchafu. Na kingine, kama unavyojua sisi majini hatuwezi kuishi hapa duniani bila kutegemea damu. Kivipi mimi nitaweza kuishi hapa?
Utaishi tu kupitia damu za wanyama na binadamu wasiokuwa na faida. Lakini mimi siwezi kuondoka mpaka nilipize kisasi.